Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imefanya kikao cha pamoja na wakuu mbalimbali wa taasisi za serikali, kikao ambacho kimefanyika katika ukumbi wa ZRA uliopo Mazizini Unguja, kikiongozwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kamishna kutoka Idara ya Kodi za Ndani CPA Ali Adnan Hamad akieleza lengo la uwepo wa kikao hicho.
Tumekuwa na kikao cha pamoja baina ya uongozi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ambao ukiongozwa na Kamishna Mkuu pamoja na wadau wa taasisi mbalimbali zikiwemo Mamlaka Mji Mkongwe, Kamisheni ya Utalii na mamlaka tofauti tofauti. Lengo kubwa la kikao hichi ni kufuatia kikao tulichokifanya awali kabla ya kikao hiki, ambao Mamlaka ya Mapato Zanzibar ilikutana na wafanyabiashara wanaofanya usafirishaji wa watalii kwenda visiwani. Tulikutana na wadau hawa na katika changamoto zao wakatueleza kwamba bei wanayowatoza wateja wao ni ndogo sana. Kwa hiyo kuna haja kama serikali kuangalia kama tunaweza kuregulate bei hii. Sisi kama Mamlaka ya Mapato Zanzibar tukaona ni bora kukutana na wadau wengine kama hawa ambao nimewataja ili kuangalia uwezekano wa kulifikia hili, kwa sababu kadiri ya wao wakifanya biashara na sisi kama Mamlaka Mapato Zanzibar tunategemea kupata kodi katika eneo hilo. Kuna haja ya kutengeneza steering committee ambayo hii itatukutanisha na baadaye kuunda kamati ya kudumu, kwa sababu changamoto ni nyingi na si za kutatuliwa kwa mara moja. Kwa hiyo tumetengeneza kamati hii ambayo itashughulikia mbali ya changamoto hii ambayo tumekusudia leo, lakini pia changamoto nyingine ambazo zinazikabili mamlaka yetu ya mapato Zanzibar pamoja na taasisi nyingine.
Kwa upande wake, mkurugenzi utalii Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Dr. Abdallah Muhammad Juma alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nitoe shukurani sana kwa wenzetu wa ZRA kwa kuitisha kikao hichi hapa leo ambacho kimekutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wanahusika na vyombo vya usafiri wa baharini, hasa hivi vyombo vidogo vidogo ambavyo utaratibu wake wa kutozwa kodi pamoja na tozo na leseni umekuwa ukikabiliana na changamoto kutokana na mamlaka za usimamizi wa leseni au tozo hizo kuwa ni nyingi, lakini hakuna ile maelewano ya pamoja katika utoaji wa tozo hizo. Nasema nimeishukuru na kuipongeza ZRA kwa sababu serikali yote inategemea katika kujiendesha kupata mapato, na mapato yanapatikana na waendeshaji biashara. Kwa hiyo tukitazama sekta hii ya waendeshaji boti zinazopeleka watalii katika visiwa mbalimbali na michezo mbalimbali ya baharini ambayo tunaiona moja kwa moja ni ipo katika utalii, na kama tunavyojua Zanzibar tunategemea sana katika uchumi wetu mapato kutoka katika sekta ya utalii, lakini na ukusanyaji wake bado haujapangiwa utaratibu mzuri kiasi kwamba wafanya biashara ni wengi, lakini mapato yanayokusanywa bado ni ya chini sana. Na hii chini sana sio kwamba wale hawataki kutoa hizo tozo au leseni, lakini hakujawa bado na utaratibu mzuri wa kuweza kukusanywa tozo kwa ndugu zetu hawa wanaofanya kazi katika madago mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa ZRA, ni mimi Abdushakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.